Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Choice Sport, karibu mwanamichezo mwenzetu kwenye channel yako maalum kabisa ya Choice Sport, channel ambayo inakuletea habari za michezo zinazohusu ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mchezo mwingine wa soka kutoka Choice Sport. Ni kuomba tubonyeze alama ya subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kuungana nasi kupata update mbalimbali zinazohusu michezo zikitokea hapa Choice Sport. Ya kama unavyojua tayari Young Africa wametangaza rasmi wanachama wake kuweza kwenda ku update kadi zao za wanachama ili waweze kushiriki na mkutano mkuu wa kuelekea kwenye mabadiliko ya klabu hiyo ambayo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni na tayari maandalizi yake yamekamilika. Hivyo Yanga imeweza kutangaza wanachama wake wote waweze kuupdate kadi zao, yani maana kuzilipia yao ya mwaka ya kadi kama ada, na hivyo wanachama sasa wanabudi kuweza kufanya hicho kitu, lakini hiyo sio issue sana. Issue ni kwamba hadi sasa Yanga imefanya mchakato mkubwa sana wa mabilioni ya fedha kuweza kwenda kufanya mabadiliko haya ambayo leo wanayatangaza wanataka kwenda kuyafanya, mchakato ambao umeweza kuchukua kiasi kikubwa sana cha pesa kuweza kufanikisha yote hayo. Hadi leo Yanga anafanya haya, lakini taarifa za kutoka katika klabu ya Young Africa zinaeleza kwamba tayari mabilionea wengi sana wamejitokeza kuweza kuwekeza katika klabu hii, ambao wengi wameonyesha nia ya dhati ya kuweza kuridhika na mfumo ambao Yanga wanakwenda kuufanya, ambao utasababisha iwe katika mfumo wa kisasa zaidi kama vilabu vingine barani Afrika. Mmoja wa matajiri wanaotajwa sana akiwemo Mohamed Said Ghulam wa GSM, lakini Aliko Dangote ametajwa, lakini pia yupo Mohamed Dadif kutoka nchini Morocco ametajwa pia, mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuwekeza, lakini pia yuko Meto Loleki kutoka Afrika Kusini. Hao wote pia wametajwa, ni wote kati ya watu ambao wanaweza kwenda kufanya Yanga ya mabadiliko, na hivyo hadi sasa maamuzi nani ambaye atakuja kwenda kuwa tajiri bilionea maalum kabisa wa klabu ya Young Africa bado, na huku ikieleza kwamba mfumo ambao utakao kwenda kuongoza Yanga ni mfumo wa kuwa na rais wa klabu na hivyo na kuwa na uwekezaji. Hii itaifanya Yanga kuwa ya kisasa zaidi na mashabiki wake wengi kuweza kunufaika na kile ambacho GSM amekisimamia kwa muda wote huo wa mwaka mzima wa kufanya mabadiliko hayo ambayo Yanga anakwenda kuyafanya sasa, na ni imani kubwa kwa mashabiki wengi wa Yanga wanategemea kuona mabadiliko haya yatazaa matunda na kuweza kuifanya klabu yao kuweza kufika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Basi hii kwa nasema matumaini kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia ni matumaini kubwa sana kwa mashabiki wa soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla kuona vilabu vingi vikifanya mifumo hii ya mabadiliko ili kuweza kuliweka soka letu la kisasa zaidi na zaidi. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Basi ni kuombe tubonyeze alama ya subscribe channel hii ili uwe wa kwanza habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kuangalia Choice Sports.